Simon Songe, jiandae Mheshimiwa Charles Kimei, jiandae Mheshimiwa Haji Amur Kaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru nami kunipa nafasi kuchangia taarifa hizi ambazo ziko mbele yetu. Niwapongeze sana wajumbe wa kamati wakiongozwa na wenyeviti wetu wa hizi kamati zetu zote tatu kwa taarifa yao nzuri ambayo inatupa taswira na nini kinachofanyika kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo nitajikita maeneo machache sana. Nataka nichangie katika maeneo matatu. Jambo la kwanza, nitachangia eneo la ukaguzi wa ufanisi katika taasisi yetu ya bodi ya mikopo, lakini pia nitachangia habari ya NHIF ikihusishwa na hospitali ambazo zinatoa huduma ya kutibu wananchi, lakini pia nitasema kidogo habari ya kiwanda cha dawa Keko. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma ripoti ya CAG katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu utaona kuna mambo ambayo yameibua pale ambayo yanahitaji kurekebishwa na mengine ni ya haraka ili kuweza kunusuru taasisi yetu kwa maana ya hii bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, imebainika kwamba katika ukaguzi wa miaka 7, yani kuanzia 2015 16 mpaka 2021 22, ilibainika kuwa kuna fedha ambazo zilikatwa kwa wale wanafunzi waliokuwa wamekopeshwa na bodi ya mikopo, walikatwa zaidi ya kile kiwango ambacho walikuwa wanatakiwa kukatwa. Kitu hiki Mheshimiwa Spika, hakikubaliki na hakiwezekani. Ni jambo la kusikitisha kuona bodi yetu haina mfumo wa kutambua kwamba mwanafunzi alishakatwa kiasi chake mpaka ameshamaliza, lakini anaendelea kukatwa, iliyokuwa ni thamani ya bilioni 36. Wanafunzi zaidi ya 59,000 walikatwa fedha hizi. Kuna wengine, Mheshimiwa Naibu Spika, walikatwa fedha hizi wakati hata mikopo hawakupewa. Lakini katika hao watu 59,000, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wengine walikatwa zaidi ya kile kiwango walichokuwa wamepewa. Tulipowahoji bodi ya mikopo walikiri kwamba fedha hizi zipo, lakini bado hawajafanya reconciliation na wanufaika ili waweze kuwarejeshea fedha zao. Mheshimiwa Naibu Spika, ninashangaa kuona bodi ya mikopo kama haina mfumo madhubuti wa kuonyesha kwamba mwanafunzi huyu alikuwa anadaiwa kiasi fulani na ameshakatwa na ameshamaliza, ikipelekea kuendelea kukatwa mpaka mkopo wako unapoisha na anaendelea kukatwa zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna watu makazini huko wanaendelea kukatwa mikopo wakati hawajawahi kuchukua mikopo katika bodi ya elimu ya juu. Lakini kuna wengine ambao wameendelea kukatwa na wameshamaliza. Sasa basi, nishauri sasa taasisi hii hasa Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba wanafunzi au wanufaika waliokatwa mikopo yao na wakati hawakukopa, au wale wanafunzi waliokatwa zaidi ya kile walichokuwa wamekopa, kwa sababu hizi fedha zipo bilioni 36.8, waweze kurejeshewa fedha zao ili wanufaika hawa sasa wasiendelee kuidai serikali, kwa sababu fedha hizi zipo, warejeshewe fedha hizi kulingana na kila ambacho amekatwa zaidi, ili wafanye kazi zao na kunufaisha kazi zao na familia zao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine lililojitokeza katika bodi hii ya elimu ya juu ni mikopo iliyotolewa zaidi ya trilioni 2.2 ambayo haijakusanywa mpaka sasa, na mikopo hii mingi ya mikopo hii imeshaiva. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu kubwa ya wanufaika hawajulikani waliko. Takriban wanufaika 256,000 wamekopeshwa mikopo na hawajarejesha na hawajulikani hata wako kwenye taasisi gani. Wengine wako kwenye taasisi za private wanaendelea kupata mishahara, lakini kwa sababu hakuna mfumo unaosomana na taasisi hizi inapelekea, Mheshimiwa Naibu Spika, kukosa fedha hizi na fedha hizi kutokuwa zimekusanywa mpaka sasa hivi, ambapo zingeweza kukusanywa hizi trilioni 2.2 zingeweza kunufaisha wanufaisha wengine ambao wapo hasa. Kwa mfano ukiangalia bajeti yetu ya mwaka 2023/24 takriban bilioni 570 ambazo tumepanga kwa ajili ya mikopo. Ina maana fedha hizi zingeweza kukusanywa, zingeweza kuwasaidia wanufaika zaidi ya miaka miwili ambao wanahitaji mikopo hii, na hata ambao wanaendelea kukosa wangeweza kupata mikopo, kwa sababu tunapozungumza trilioni 2 na bilioni 200 ni fedha nyingi, zikikusanywa zinaweza kusaidia wanufaika wengine.
Na kwa sababu hawajulikani wao kwenye taasisi gani, basi ni vizuri mifumo iweze kusomani, ikiwemo na mifumo ya NIDA. Mtu anapopata ajira taarifa zake zijulikane, lakini pia kule Wizara ya Elimu taarifa za mnufaika zijulikane, ili aweze kujulikana ni wapi amepata ajira na ni wapi anasomeka, ili aweze kurejesha mikopo yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kati ya hawa 256,000 ni wanufaika 88,449 ndio wamerejesha sehemu ya mkopo. Hao 88,000 walikuwa wanadaiwa trilioni 1 na bilioni 33, lakini wamerejesha kiasi cha shilingi bilioni 405, ikipelekea bilioni 627 kutokuwa zimerejeshwa kwa hawa 88,449. Lakini hawa 168,000 hawajarejesha kabisa kiasi cha trilioni 1 na bilioni 600. Mheshimiwa, lazima sasa Wizara yetu ya Elimu ione namna gani bora ya kuwafikia wanufaika ambao walishachukua mikopo lakini bado hawajaanza kurejesha, na wengine wao kwenye kazi tayari wamepata ajira lakini hawajaweza kuwafikia wala hawatambui, ili kuweza kuwatafuta na kuweza kupata mikopo yetu. Lakini kuwepo na mwongozo wa hali ya juu sana, ikibidi na sheria ziundwe ili kusudi, Mheshimiwa Naibu Spika, mwajiri anapomwajiri mtumishi ahakikishe kwamba taarifa zake ziko sahihi, lakini pia anafanya consultation na bodi ya mikopo ili kujua kama mtumishi huyu anadaiwa na bodi ya mikopo aweze kujulikana na kuanza kukatwa kuweza kurejesha mikopo ya elimu ya juu. Najua na natambua wapo vijana ambao bado hawajapata ajira, lakini kujulikana pia sio dhambi. Wajulikane wako wapi na wajulikane wanafanya nini, ili watakapopata kazi basi takwimu ziwepo za kuwafanya wajulikane waliko na kuanza kurejesha mikopo yetu baada ya kuwa wameshapata ajira. Mheshimiwa Spika, nilitaka niseme hilo kwenye eneo la bodi ya mikopo. Lakini Mheshimiwa Spika, nitaka pia nichangie eneo moja. Tulifanya mahojiano na hospitali ya Benjamin Mkapa. Mheshimiwa Naibu Spika, CAG ameeleza ya kuwa walipata hasara ya bilioni 3 na milioni 266 baada ya kupeleka madai NHIF ya huduma walioitoa na NHIF kuyakataa madai hayo kuwa hayako halali na hayako sawa ikilinganishwa na huduma iliyotoka. Mheshimiwa Naibu Spika, hasara hii ni ya mwaka mmoja wa 2022/23, bilioni 3 na milioni 266. Hii kitu hakikubaliki, ni lazima sasa tuwe na mpango kuanzia taasisi hizi za hospitali. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni taasisi moja ya Benjamin Mkapa. Hatujazungumzia Bugando, hatujazungumzia Muhimbili, hatujazungumzia maeneo mengine ya taasisi zetu, hatujazungumzia hata Shirati hospitali, hatujazungumzia Busega hospitali. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima sasa NHIF pamoja na watoa huduma hawa wakae pamoja ili waelewane, kwa sababu makato haya ya mfano wa Benjamin Mkapa ya bilioni 3 milioni 266 haimaanishi kwamba huyu mgonjwa hajapata matibabu. Client yeye ameshapata matibabu, ameshaondoka, yuko nyumbani, anapumzika vyovyote vile ilivyo. Lakini huku sasa kwa upande wa pili madai yamepelekwa huku NHIF yamekuwa yana makosa. Utakuta mengine hayana signature, utakuta mengine alitakiwa atibiwe na daktari bingwa ametibiwa na clinic officer, utakuta mengine labda dawa hii haikutakiwa kuandikwa hivi, ilitakiwa kodi ionekane hivi, lakini mwisho wa siku haya makato yanakatwa kwenye hospitali zetu na kuzipelekea kupata hasara. Mheshimiwa Naibu Spika, bilioni 3 na milioni 266 kwa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa mwaka mmoja ingeweza kusaidia kununua vifaa tiba vingi, ingeweza kusaidia hata kunufaisha madai mbalimbali ya watumishi. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika kwenye eneo hili kuiomba NHIF pamoja na makosa haya, lakini wakae na hawa watoa huduma kwa maana ya hospitali ili waongee lugha moja na wawasaidie ili mwisho wa siku makosa yaweze kupungua na hospitali zetu ziweze kupata elimu. Lakini pia pamoja na hilo kuna makosa ambayo yanaweza kurekebishwa. Kwa mfano fomu Imepelekwa NHIF na ikaonekana ina kosa ambalo linaweza kurekebishika, basi hospitali zetu zipelekewe ili ziweze kurekebisha makosa haya na fedha hizi ziweze kulipwa kwa taasisi zetu, kwa sababu taasisi zetu sasa zinakosa fedha na zinashindwa kujiendesha kwa sababu NHIF imewakata makato haya na kushindwa kuyapeleka. Lakini zaidi ya yote waendelee kutoa elimu kwa watumishi wa idara ya afya ambao wanajaza fomu hizi, ambao wanatumia mfumo wa NHIF ili waweze kujua ni kwa namna gani mabadiliko yanakuwepo kwenye mifumo, ili waweze kufanya kwa ufanisi zaidi, kuweza kuzisaidia taasisi zetu na kupunguza makosa haya, ili fedha ambazo zinakuwa zimekuwa bidi kwenye NHIF ziweze kulipwa kama ilivyokusudiwa na kutokuwa na hasara zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la mwisho ni kiwanda cha dawa Keko. Kiwanda cha dawa Keko, Mheshimiwa Naibu Spika, kina ubia wa serikali pamoja na mtu binafsi. Kwa kipindi kile huyu mtu binafsi alikuwa anamiliki asilimia 30 na serikali asilimia 70, lakini imefikia muda sasa wamekubaliana kwamba umiliki wote uwe wa serikali, lakini kwa sababu bado hawajafika mwafaka na bado mikataba hawajasainishana na dokumenti mbalimbali hawajasainishana, kiwanda hiki kimeendelea kupata hasara kwa miaka miwili mfululizo. Ukiangalia mwaka wa fedha 2021/22 kiwanda hiki kilipata hasara ya bilioni 2 na milioni 200. Lakini mwaka wa fedha 2022/23 kilipata hasara ya bilioni 12 na milioni 100. Hasara imekuwa ikiongezeka ikiongezeka kila mwaka. Ni imani yangu pia inawezekana 2023/24 itazidi hii bilioni 12 na milioni 100. Kwa nini? Kwa sababu kiwanda hiki bado hakitoi ufanisi uliokusudiwa kupatikana ukilinganishwa na mahitaji ambayo tumeendelea kuwa nayo. Amezungumza hapa Mwanyika kuwa tuna taasisi ambazo zinaendelea kupata hasara. Mfano ni huu wa taasisi yetu ya Keko Pharmaceutical ambayo inamilikiwa na serikali iliyopata hasara ya bilioni 5.2 kwa mwaka wa fedha 21/22 na bilioni 12.1 kwa mwaka wa fedha 22/23. Lakini kibaya zaidi, huyu mwenza alivyoona huko nyuma kwamba kuna viasara vinaendelea endelea, akaamua kuomba nafasi hazina ili awe mshauri wa kiwanda hiki. Na sasa kazi yake anayoifanya, anafanya kazi ya ushauri, na yeye sasa analipwa mshahara wa milioni 15 kila mwezi. Kitu ambacho tulivyouliza sisi kama kamati kwamba nini tija ya ushauri wako anaotoa kwenye maendeleo, ukaonekana kwamba hamna tija yoyote kwa sababu kiwanda hiki kinaendelea kupata hasara. Sasa Mheshimiwa Spika, niseme tukiangalia kwa macho mawili kiwanda hiki, niombe sana serikali itupie macho hapa. Kama kiwanda hiki sasa kimeshindwa kuendesheka na kupata faida, basi kiwe kampuni tanzu ya MSD, ili MSD iweze kukiendesha kiwanda hiki kwa namna ya kuwa kampuni tanzu, ili sasa kuwe na connection kati ya MSD pamoja na kiwanda hiki ili kiweze kuleta tija kwa Watanzania. Mheshimiwa, haiwezekani kwa miaka miwili kiwanda hiki kuendelea kupata hasara ya bilioni 5.2, mwaka ule tena hasara ya bilioni 12.1, inawezekana mwaka huu wa fedha ambao umeishi 24, inawezekana pia wakapata hasara. Hii haikubaliki, na pale kuna mkurugenzi, kuna watumishi wanafanya kazi, wanaendelea kututia hasara. Mheshimiwa Naibu Spika, hii haikubaliki. Ni bora kiwanda hiki sasa kiwe kampuni tanzu MSD ili kiwe na tija kwa Watanzania na tija kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, naunga mkono hoja mapendekezo yote ya kamati zetu tatu. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Charles Kimei, jiandae Mheshimiwa Haji Amur, jiandae Mheshimiwa Juma Makoa.